Sababu kuinuka na kusema kwamba nimejisacrifice, nimejitolea chochote kiwe kupambana na madawa ya kulevya, kikweli wangapi ambao hawakuweza kufanya vile? Kwa hiyo kikweli mimi napenda nimpe pongezi. Sasa sisi kama jamii,
Makofi kwa Makonda.
Napiga ya nguvu yani.
sisi kama vijana, wazazi, taasisi za taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, serikali kwa ujumla, tuungane kwa pamoja kupambana na tatizo hili.
Nilimwona shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ya, alikuwa pale na maaskofu wengine walikuwa pale.
Na walikuwepo pale.
Kwa tuungane wote.
Viongozi wa kiimani walikuwepo.
Ya, tuungane wote kwa pamoja, tukusanye nguvu pamoja kupambana na tatizo hili, kwa sababu
Wafunge, waombe na kusali kwa ajili ya swala hili.
na kusali na kwa sababu ya swala hili. Na vijana kikweli nawaambia, labda ujumbe wangu kwa vijana kwamba tatizo hili ni kubwa sana, wajaribu kujiepusha kwa namna yoyote.
Vijana unawaambiaje?
Hata kama una ajira ndo uende kujiingiza huko, hapana. Tena ukijiingiza kule ndo unaenda kujimaliza kabisa. Bora uangalie tu namna gani ambayo unaweza ukajiajiri, ukapata fedha kidogo ya kuanza nayo, lakini sio kujiingiza huko, kwa sababu ukiingia huko ndio unapotea moja kwa moja. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa vijana ni kwamba tusimame sasa hivi tuseme no madawa ya kulevya, no madawa.
Asante. No madawa ya kulevya. Watu wamekusikiliza katika muda wote ambao tuko wote hapa ndani, wanaweza kawa na mapicha picha huko, bonge la baba, mtu mmoja mzima hivi na nini. Una umri gani kwa sasa? Kama utapenda kusema.
Mimi bana,
Kama utapenda unaweza kukadiria tu kati ya 30 na 35, kitu kama hicho, au kati
basi kuanzia 20 mpaka kuna 24 hapa katikati.
ndio umri wako. Kwa hiyo yale madini mliokuwa mnasikia ni ya kijana mbichi kabisa, niliyotafutia. Bwana wakati tuko Fea alikuwa ananong'oneza Rita.
Eh.
Brother Zemboya anakukubali.
Kwa hiyo mimi ndo nikubali.
Alikuwa ananong'oneza. Sasa wewe unanong'oneza ngoja.
Sasa kubali.
Yaani huyu anajua. Wewe mbona kama hivyo? Yaani kama hebu ngoja. Mnong'oneze kwa hapo ulipo. Unamnong'onezaje kwa mfano? Wewe uko kule upande wa meza, hapo ungemnong'onezaje?
Singeweza.
Basi hivyo ndio ninavyoishi naye.
Thubutu, kwa sababu kuinuka na kusema kwamba nimejisacrifice, nimejitolea chochote kiwe kupambana na madawa ya kulevya, kikweli wangapi ambao hawakuweza kufanya vile? Kwa hiyo kikweli mimi napenda nimpe pongezi. Sasa sisi kama jamii.
Makofi kwa Makonda.